Viwanja vya Mwenge jijini Dar es Salaam tumepata nafasi ya kuweza kupata mahojiano mawili matatu kutoka kwa moja kati ya mashabiki wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo naye hapo, tunakwenda kusikia mengi yale ambayo yameweza kutokea leo baada ya timu ya Simba pamoja na Kagera Sugar, Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-2. Baba, habari yako?
Habari safi.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Unauzungumziaje mchezo wa leo Simba pamoja na Kagera Sugar?
Katika michezo yote aliyocheza Simba, wa leo kidogo umetuvutia sana kama sisi mashabiki wa Simba, kwa sababu tumeona wachezaji jinsi wanavyojituma na wanavyofanya mipango, na inaonekana mipango nini kinachotokea kufanya, yani nini wanataka kuipata yani.
Leo Simba imeweza kuvunja rekodi kwa kushinda ushindi mkubwa yani ushindi ambao leo Simba imeweza kuupata ni ushindi mkubwa sana. Unafikiri nini sababu ya kwa nini Simba huko nyuma michezo kadhaa iliyopita haikuweza kushinda ushindi mkubwa kama wa leo, na leo kwa nini Simba imeweza kushinda ushindi mkubwa? Wewe kama shabiki wa timu yako ya Simba unahisi ni nini ambacho kimefanya leo Simba iweze kuwa bora zaidi kuliko siku zote?
Unajua katika timu Kagera Sugar ni timu ngumu sana kwa Simba. Inapokutana na Simba Kagera waga wanacheza mpira utafikiri vile yani kwamba wanataka yani kombe liko uwanjani. Simba wamecheza mara nyingi sana Kagera na wanawajua vizuri. Ina maana wamejipanga na walipofika kule wakajua nini tunaenda kukifanya, kwa sababu Kagera ni timu ngumu kwa Simba. Umeona eh? Kwa mfano mwingine naweza kutolea kwamba hata ukiangalia Mashujaa kutana na Simba shughuli yake inakuwa pevu. Simba inashinda yani ile papatu papatu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo leo Simba walijipanga na walienda kule kwa nia moja tu kwamba iwe isiwe tupate ushindi. Tunapenda sisi ushindi upatikane leo wa magoli mengi. Lakini mimi kuna kitu kingine ambacho nimekiangalia kwa upande wa Simba. Zamani sijawahi kukiona, lakini leo nimekiona. Simba wanabweteka wanapopata magoli mengi. Wanajisahau. Walitakiwa wapigwe 5 bila. Lakini mwisho wa siku wakawa na delay, mwishoni wa jamaa wakapata magoli mawili. Ndio tatizo.
Kwa hiyo kikubwa unahisi nini ambacho kimefanya leo Simba japokuwa imeshinda lakini iliruhusu kufungwa mabao mawili japokuwa imeshinda kwa magoli 5?
Unajua kilichosababisha kikubwa ni dharau. Umeona eh? Kwamba tushamaliza hapa, hakuna kitakachotokea. Kumbe na wale nao walikuwa wanataka yani iwe sio, na wao lazima wapate goli walichokuwa wanakitaka wao. Tushafungwa, hatuna cha kupoteza. Twendeni labda tupata goli. Kweli wamejaribu, wamepata. Wakaenda tena wakajaribu wakapata. Umeona bwana? Na endapo kama zikupo labda dakika 70 zimepita, zimebaki dakika 20 hivi na sekunde sekunde. Sijui, lakini wangetusumbua sana.
Kwa unavyohisi anavyoenda sasa hivi kocha wa Simba Fadlu Davids, unahisi utakuwa ni mwendelezo wake mzuri kuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa haya ambayo unayaona sasa hivi?
Unajua kwa swala la kocha na timu zetu hizi, unaweza kukuta anafanya vizuri ukashangaa kesho na kesho kutwa ukasikia tu bwana huyu bwana tumemfungisha virago. Umeona bwana? Maana mifano inaonekana hapa. Tumemwona Gamondi kaifanyia mambo mengi Yanga. Mwisho wa siku namba Gamondi anaachwa, anaitwa mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia, tunaomba Mungu viongozi wa Simba wasiwe na papara kumuondoa Fadlu, kwa sababu Fadlu Simba imebadilika. Sasa hivi ukimtoa huyu ukimuingiza huyu ndo kama yule, ukimtoa yule ukimuingiza ndo kama huyu. Umeona bwana? Timu inacheza, wachezaji wanaaminiana, wanajituma uwanjani. Sasa utamtoa kocha, sasa itatuchanganya sisi, kwa sababu unajua mtoto siku zote anaelewa na baba mmoja, Sio mababa wawili.
Kweli. Sasa unahisi nini ambacho huwa kinapelekea timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kuwa na mwendelezo au kuwa na scenario ya kufukuza makocha? Mfano tumeshuhudia watani zako Yanga kwa kumfukuza Gamondi kwa kutokana na matokeo mabaya ambayo waliyapata katika michezo yao huko nyuma na kumsajili kocha mwingine Sead Ramovic. Hivi unafikiri kwa watani zako, sasa turudi kwa watani zako Yanga, unafikiri nini ambacho huwa kinapelekea timu za ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League kuwafukuza makocha hasa Simba na Yanga? Waga sababu kubwa inakuwa ni nini?
Unajua katika soka letu la Bongo kuna siri nyingi sana ambazo sisi hatuzijui. Lakini kama utakaa utakutana na wachezaji ambao wamecheza mpira wamekaa pembeni, wanakuambia kabisa kocha fulani yule alikuwa kocha. Lakini sasa tatizo uongozi si nani, unajua ile hawasemi. Wangelikuwa kama nakumbuka kuna kocha mmoja, kuna timu alienda, alivyoondoka akasema, walipoulizwa kwa nini unaondoka, akasema naondoka sababu napangiwa. Umeelewa bwana?
Na hizi timu za ligi kuu NBC, yani kuna kama kamchezo fulani ambacho wanakafanya. Mimi naona kama mikataba wanaoingia inakuwa kama mikataba feki, kwamba kaa tuongozi, tukichoka unaondoka. Kwa sababu kama kocha anavunja mkataba kama kweli kabisa timu imepigwa, mtu anavunja mkataba, timu imekolezwa pesa ya kutisha. Sijui kama wanaweza kufanya swala kama hilo, kwa sababu angalia wachezaji, kuna mchezaji mmoja kwa Simba pale akaja Yanga, imefikia sehemu ameondoka, nasikia anadai, mara watu wamefungiwa usisajili, mara usifanye mpaka wamlipe deni lake, sawa. Lakini makocha wote wanaondoka hapo, usikii kocha kaenda kushtaki kwamba mimi nadai. Sasa mimi siamini kama wale makocha wanafanya makosa, ila makosa yanakuwa ndani ya klabu yenyewe na viongozi wenyewe. Umeona baba? Nikuulize kitu. Wewe unafanya kazi sehemu unapata pesa. Utaleta ujinga?
Hapana, huwezi kuleta ujinga.
Umeona eh? Sasa wale makocha wale kunakuwa na mikataba ambayo wanaingia, sisi tuko nje yani iko nje ya uwezo wa mashabiki kufahamu. Siri nyingi zinafanywa. Kwa sababu hata kocha unaposema upande wetu wa pili kwa washikaji zetu wazao wa makelele. Yaani wao yule kocha ujiulize ameondoka Gamondi tu, kuna kocha ukishafika tayari kila kitu mkataba walimpata lini? Inamaanisha kwamba wao ule mpango walishajua kabisa kwamba ukocha mkataba wake unaisha siku fulani na sisi tunayamaliza.
Sasa kwa unavyohisi, kwa mfano siku ukija kukutana na watani zako Yanga, kwa sababu Yanga ana kocha mpya na nyinyi mna kocha mpya. Mifumo ambayo alikuwa nayo Gamondi ni tofauti na mifumo ambayo alikuwa nayo Benchika, maana Benchika ameondoka ndo akaja Sead Ramovic, si ndio?
Yes.
Na kwa Yanga alikuwepo Gamondi, akatoka Gamondi akaja Sead Ramovic. Sasa unahisi kwa mifumo ya makocha hawa wawili wapya ndani ya vikosi hivi ambavyo ndo vinatamba Tanzania katika timu za daraja la juu katika ligi kuu, unafikiri ukikutana na Yanga nini kitatokea?
Sisi timu ligi yetu sawa, Simba na Yanga inakuwa kama mipira yetu kwa kwenye siasa hivi, unaelewa? Yaani timu inacheza, lakini unakuja kuona kabisa kwamba unaweza kukuta wachezaji wanacheza wako vizuri uwanjani, wanaonana, wanacheza mpira mzuri, akaja kuharibu mpira refa. Sawa? Na maamuzi unakuta kabisa mtu anatoa maamuzi ambayo hayafai. Na ndio maana nakumbuka kuna siku moja kuna clip moja iliwahi kurushwa, yule mzee mpira aliwahi kusema kwamba sisi tunaizidi Simba uchawi na sio mpira. Ukizungumzia mpira Simba si hatuwawezi. Yaani tunachowazidi sisi ni uchawi tu. Umeelewa bwana? Hayo mambo ni maongezi tu kama kufurahishana. Lakini Simba na Yanga zikikutana pale hakuna mpira. Pale yote anaweza akafungwa. Na kwa sasa hivi ninavyoiangalia Yanga, apatikane referee ambaye anajua kwamba nimekuja hapa kwa kazi ya kucheza mpira na sitaki kuonekana nipate aibu. Kwa sababu unajua kuna kitu fulani unampata wewe unapofanya mambo ya ajabu, afu watu wanaona kama hivi Tanzania au Afrika, nusu ya watu wa Afrika wanaona, si ndio? Yaani kila mtu akikuongelea vibaya ni swala moja la aibu hadi unaiaibisha.